Yanga sababu Yanga ina watu na ndio maana inaitwa timu ya wananchi. Timu isiyokuwa na watu wenyewe wanajificha. Sasa hivi wao wenyewe wanajificha. Watazungumza nini? Walikuwa wanazungumzia swala dabi tarehe 15, dabi imeahirishwa, ipigwa teke, imekwenda mbele tarehe 25. Wanaume wameshasema tayari. Wanaume wakisema kimichezo, wanaume wa kimichezo wakishazungumza wote wanafuata. Kwa hiyo wao mpira wao washacheza na washafunga goli mbili, ndio maana kwamba kile walichokitaka Yanga Africans ndio kimechotokea, maana yao tayari washafeli, watazungumza nini sasa hivi? Kwa hiyo sisi Yanga, sisi timu ya wananchi, sisi wanachama, sisi mashabiki na wapenzi wa Yanga ndio tunaozungumza sasa, tunatembea kifua mbele kwa sababu matakwa yetu yamekamilika, misimamo yetu hii lazima tuwape kongole viongozi wetu na wanachama waliokuwa wanaonyesha msimamo katika hili. Nawashukuru sana.
Wameanza kulaumiana, wanasema mzee Dalali na wenzake baadhi walienda kule Dodoma wameenda kama kina nani yani, maana kwenye management ya uongozi wa Simba wao hawapo.
Na ndio nitamkumbusha kama anamuuliza Mzee Dalali, ndio Mzee Dalali ndio alisema Zanzibar akaenda watu watauliwa. Mzee Dalali ndio timu yake, na wafahamisha Dalali ndio timu yake. Na ndio aliotengeneza taharuki Zanzibar. Simba na Berkane. Wakumbuki. Mbona hawakumsema siku hiyo kwamba wewe Dalali unazungumza wewe nani? Na wote walisikia kusema watu wa Yanga wasije, wakija hapo watauawa, kitawatokea. Alisema Dalali maneno hayo. Na alimalizia mwisho akasema kuna dadeki, kuna dadeki. Dalali huyo. Sasa Dalali alikwenda kule kuiwakilisha Simba. Na ndio maana amenyamaza kimya. Kama kuna mtu anaweza akasema achukue pesa awaambie watu kwamba dabi itakuwepo, Dalali sio mtu. Dalali sio mtu. Dalali ni mwenyekiti mstaafu. Dalali ndiye anaifahamu Simba. Wewe nani? Wewe takadi yenyewe una. Jezi yenyewe unapewa shilingi 10,000 na nunua mtu anakupa wewe. Wewe utazungumzia Simba kweli? Wewe nani uzungumzie Simba?
Hata kadi unasema unataka kusema wanachama hawana,
Wewe unapata wapi kadi? Na ndio maana unashindwa kusemea. Sisi tuna wanachama, tukikaa sehemu tunaisemea wote kwa pamoja. Na klabu wanajua kwamba wanachama wamezungumza maeneo fulani, wanachama wamezungumza, wanaizungumzia Simba, wanaizungumzia Yanga. Lakini huwezi kuzungumza wewe ikiwa wewe mtu wenyewe unatambulika hapa hapa tulipo. Mpaka litokee jambo zuri ndio unasema. Likiwa jambo baya huwezi kukemea. Na ndio maana sisi Yanga tunapata mafanikio na tuna misimamo kwa sababu tuna sehemu ya kusemea. Kama hivyo viongozi wa matawi yote mkoa wa Dar es Salaam waliitwa jana kwenda kuzungumza, walifanya kikao muhimu sana, kikao kikubwa kimefanyika katika klabuni. Walizungumza nini nafikiri? Tunapo pa kusemea.
kwani wao sehemu ya kusemea hawana?
Pata wapi? Uliona lini waliitwa? Wana wanachama? Wala majiwe tu ya kuuza kahawa wanayo. Wana wanachama. Wawaite wana viongozi wa matawi yao kama nayo. Waite hata siku moja waseme tujue kujadili. Wanajadili
Wanataka kusema vyote ni vijiwe tu.
maana unaona Dalali akapata nafasi ya kwenda kule nani Dodoma kwa Mheshimiwa Rais na kuwafanya wale, kwa sababu hawana huo utaratibu. Yanga imejipanga vizuri, Yanga imejipambanua nchi nzima. Hata leo akisema tunataka matawi tu ya mkoa wa Dodoma watakuja peke yao, wanaokaifa jambo likaonekana. Wakisema tunataka matawi ya Ruvuma yanakuja. Yaani mkoa wote Yanga ipo. Kama unavyoona Chama cha Mapinduzi na Yanga ndio hivyo vimeenea namna hiyo tu. Imeanza ngazi ya tawi. Umeelewa vizuri? Sisi ndio Yanga bwana, lazima tuizungumzie vizuri. Lazima tuizungumzie Yanga kwa wakati tuliokuwa nao na kuhakikishia tarehe 18 Prison wale kazi wanayo.
Tarehe 18 naenda
Kazi wanayo. Sasa msemaji kasema tuna mechi tatu. Wewe kisha sema tuna mechi tatu. Tunamaliza mechi mbili za ligi, tunakwenda nani Federation kwa yani CRDB.
mechi mbili za ligi, mechi tatu tena,
Mechi tatu za ligi. Tunamaliza mechi tatu za ligi, tunakwenda ya nne yuko tunamaliza. Hatuna shida sisi baba.
mnyama anajifua kimya kimya. Sasa
Mtu anaenda kwa mabadiliko ya aina gani? Watu ndio wale wale kina Mavambo. Hana taifa kina nani? Sasa hivi sisi yaani kuna watu walikuwa na hamu ya kucheza pale Yanga, walikuwa wanakosa nafasi. Sio kwa maana ya uwezo wao mdogo, kile kiwango quality yake imekuwa kubwa. Maana kila mtu akiingia huyu, kama kwa mtu apata dakika 20, dakika 30, na kila akipata dakika. Sasa hivi kuna watu sasa wataanza dakika ya kwanza mpaka dakika 90.
nani Clatous Chota Chama
Kurudisha bwana mwamba tupusie bwana mwamba Lusaka bwana wewe. Sasa hivi tumebakia na mwamba wawili sasa. Kuna mwamba Lusaka na mwamba Maria wa Baraka Mpenja. Mwamba kwa wawili tu, mwamba watatu kaondoka Ouagadougou. Yuko Morocco huko anapiga kazi. Na anawaonesha kweli kweli. Lazima ukija Yanga lazima kizaliwe kitu kizuri, sio sisi tu. Yanga ni sehemu ambayo ni kiwanda kinachotengeneza wachezaji. Yanga ukija mchezaji lazima utaondoka kwa mafanikio. Amekuja Mayele ameondoka kwa mafanikio. Amekuja Msuva ameondoka kwa mafanikio. Huyo Aziz Ki ameondoka kwa mafanikio. Mzize huyo hapo watu wanafika mabilioni ya fedha na bado watu wanambakisha tu. Mwaka jana ilikuwa hiyo, sasa hivi bilioni ya fedha.
Milioni 2.2.
Hamuoni kama mnamchelewesha sasa?
Chelewi ile kiwango nazidi ile umri nao bado anao nafasi kubwa sana, chelewi ile. Bado ana nafasi kubwa sana. Ana nafasi kubwa sana kuwatumikia Tanzania na kuwatumikia wananchi. Ana nafasi kubwa sana. Sasa mwamba Lusaka anaenda kuonesha sasa yale matakwa yake ambaye yeye huyu alivyokuwa navyo nguni ndio anakuonesha. Kuna mwamba hapa, hapa kuna Pacome, hapa kuna Nzengeli, moto utawaka.
Na bwana, inasemekana Maxi Mpia Nzengeli ni mchezaji wa mkopo ambaye yuko Yanga, lakini akitokea FC Manyema.
Sasa hilo mimi siwezi kulizungumzia, hilo atazungumza wana viongozi. Mimi nazungumzia ladha katika pichi ya uwanja. Mambo ya mkopo, mambo ya kuuza, mambo ya kununua. Mchezaji anachezea Yanga ni mchezaji wa Yanga. Wala hawezi kukosa kushinda kwa sababu mchezaji wa mkopo. Tunamuona hapa Mpanzu mchezaji wa mkopo bwana anakimbizana. Anakotoka kutoka golini mpaka mwisho wa goli anakimbiza akifika anapiga nje. Ndio tunamuona. Akitoka golini mbio kwa kweli Mpanzu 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 nje, anarudi mbio, anarudi jasho la mtoka. Mnachomuona bwana sasa. Sasa Nzengeli anakoo kama kakopwa, kama kanunuliwa. Sisi tunachosifia pale uwanjani nini anachokifanya? Tunaridhika, turidhiki. Kama tunaridhika, swala mkopo ni vyote kwa sababu tunataka tumuuze. Sisi tunataka kuuza bwana. Sasa wewe unaacha kuanguka, ulipojikwaa unakulaumu kuangukia. Sasa mkopo na Nzengeli unahusiana nini?
Lakini inaonekana Kaizer Chiefs tayari washatoa macho.
Si ndio maana nikukwambia Yanga kuna manufaa. Yanga ndio kiwanda cha wachezaji. Yanga Afrika ndio kiwanda cha wachezaji. Afrika yote hii wanaangalia Yanga wakachukue nani. Kwa hiyo sisi akija mchezaji Yanga anapanda thamani, anakuwa na thamani kubwa. Anatoka huko anatoka, lakini anakuwa na thamani kubwa akija Yanga. Wewe mnielewi, sio tu Nzengeli tu, wengi wataondoka pale. Sio wataondoka kwa sababu ya ubaya, wataondoka kwa sababu lazima akatafute changamoto nyingine, kwa sababu ni maisha. Sasa haiwezekani mtu kamzuia tunavyo kutafuta maisha. Yeye akiondoka anakuja mbio anawekwa kama yule jana, kwa sababu pale ule mpira uko pale, sio wanakuja nao. Umeelewa hivi? Lazima kazi tufanye.